Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alhadi ila sabili rashad, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil ibad wa ala alihi wa sahbihi al-afadil al-amjad. Amma ba'du, leo tunapenda kuzindushana na kufahamishana kwamba hasadi ni dhambi nzito, dhambi mbaya ambayo balaa lake limeenea kwa watu wengi katika ulimwengu. Ni dhambi ambayo inaenea watu wa kawaida, kadhalika mpaka wajuzi pia, yani mashekhe. Ni dhambi ambayo hawawezi kuiepuka. Ni dhambi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama ameeleza kwamba mtu yoyote kuepukana nayo dhambi hiyo ni nzito sana. Kwa hivyo, kwa kuwa ni balaa kubwa sana, hatuna budi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusaidie kuweza kuziepusha nyoyo zetu na gonjwa hilo la hasad ambalo ukorofi wake ni mkubwa na kuliepuka ni zito sana. Katika habari hiyo iliyoeleza kwamba hasadi haiwaepuki hata mashekhe pia, baada ya kuieleza hadithi hiyo, Imamu al-Ghazali rahmatullahi alayhi ametuzindua kutuambia kwamba wa inna baliyatan balagha shu'umuha ana awradatil ulama an-nar la haqiqun an yuhdhara minha, balaa ambalo kwamba ukorofi wake umefikilia kuweza kuwatia ndani ya moto wenye ilmu, hiyo balaa hiyo ni hakika sana kutahadhari sana, maana kuwa hata wenye ilmu dhambi hiyo imewashinda kuiepuka wakawa wanayo, basi hilo ni balaa kwetu sisi ambao tusiokuwa na ujuzi, tusiokuwa na ilmu. Kwetu sisi ni wajibu sana sana kuitahadhari na kuiogopa. Maana ni kwamba anasema shekhe kuwa mwana wa chuoni, mtu yoyote ambaye yeye ni mwenye ilmu anaitwa shekhe, naye anajijua mwenyewe, anajiamini kuwa ni shekhe, si rahisi kuweza kutumbukia katika madhambi mangineyo yasiyokuwa ya hasadi. Mtu akiwa yeye ni shekhe, japo si kwa kumcha Mungu, lakini kwa kulinda ile heshima ya cheo chake, hataweza kuzini ovyo, wala hataweza kunywa tembo, wala kufanya mambo mabaya mabaya, mathalan ya kutukana watu ovyo. Mida aitwa shekhe na yeye mwenyewe ajiamini kuwa ni shekhe, hayo atajitahidi kuyaepuka awezavyo, japo kwa ajili ya kujenga heshima yake, japo si kwa kumwogopa Mungu, bali ni kwa kujenga heshima yake. Atayaepuka sana mambo maovu ya namna hiyo, ya ulevi, ya uzinifu, mambo ya maneno machafu ya kutukana, atayaepuka. Na ikawa ametumbukia ndani ya madhambi namna hiyo, pamoja na kuwa yeye ni shekhe na watu wanamuita, basi inakuwa wajibu yatupasa sisi kumrehemu na kumwombea shafaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili atokane na hayo. Lakini hii dhambi ya hasad, kwa kuwa ni jambo la moyoni, mashekhe wengi wanashindwa kuyaepuka. Ndiyo kigonjwa chao na ndiyo bidhaa ambayo Ibilisi aliyowauzia maulama. Kwa hivyo tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunusuru nalo, atusaidie kwa fadhili zake. Ameeleza hapo Imamu al-Ghazali rahmatullahi alayhi katika kitabu chake Minhajul Abidina, katika kufafanua hasadi inavyofanya kazi hata kwa mashekhe, anasema utamuona mwenye ilmu anawahusudi wenzake, maana mashekhe wenzake, juu ya fadhili ambazo Mungu amewapa, ama ni fadhili za kuwa wao labda ni mashuhuri kwa watu, au labda fulani sau jina lake ni mashuhuri zaidi kuliko mimi, yeye anasikilizwa, sauti yake labda ni inafika mbali zaidi kuliko yeye. Atawahusudi hasadi ambayo itampelekea atende mambo mabaya, mambo ya fedheha ambayo hata mtu fasik, hata mtu muovu namna gani Hawezi kujasurisha kutenda maovu hayo, lakini alimu, yani mwanachuoni, shekhe, aweza akayafanya kwa ajili ya kigonjwa cha hasad, kama ilivyotokea kwa watoto wa Nabiyullahi Yaqubu alayhi salam wakati walipomhusudi ndugu yao Yusuf, Nabiyullahi Yusuf alayhi salam, kwa ajili ya kuwa alikuwa akipendwa na baba yake sana, wakamhusudi mpaka wakamuomba kwa vitimbi kwa baba yake, wakenda wakamtumbukiza katika shimo lile, akaja akaokotwa na wasafiri, kama hadithi yake ilivyo mashuhuri katika kitabu cha Mungu surati Yusuf. Sasa pengine huwa ikawapelekea katika hali hiyo. Na kwa maana haya amesema Sufyanu Thauri rahmatullahi alayhi kwamba ma akhafu ala dami illa alquraa walulama. Sufyanu Thauri rahmatullahi alayhi asema mimi sichelelei damu yangu, siogopi, maana siogopei damu yangu, ila naiogopea wasomi na wenye ilmu. Maana sina wasiwasi kwamba mtu yoyote ataweza kunidhuru na kuweza kunitafutia sababu ya kuniua ila wasomi na wenye ilmu. Aliposema hivyo Sufyani Thauri, wakamuona wenzake kwamba amesema maneno mazito sana mabaya. Akajibu kuambia, ma ana qultuhu, mi siye nilianza kusema maneno haya. Maneno haya ameanza kuyasema Ibrahimu Nakhai rahimahullahu. Kadhalika imepokewa na Ata, ameeleza vile vile kwamba Sufyanu Thauri ameniambia mimi katika kunahadharisha na hasadi ya mashekhe, anaambia kwamba ihdharu lquraa wahdharuni ma'ahum. Sufyanu Thauri anawaambia watu waogopeni wasomi na muniogope mimi vile vile pamoja nao, maana nami ni msomi pamoja na hao wenzangu. Sasa sisi masomi, sisi mashekhe, Sufyanu Thauri asema tuogopeni sana. Falau khalaftu awaddahum li fi rumana faaqulu innaha hulwa wa yaqulu innaha hamida ma amintuhu an yas'a bidami ila sultanin jair. Anasema Sufyanu Thauri, kama wasomi waogopeni, mashekhe waogopeni, na mimi pia niogopeni, msiniamini, maana pamoja nao. Kiasi cha kwamba asema mimi lau natofautiana na mpenzi wangu sana katika hao mashekhe, yule ile rafiki yangu sana, lau natofautiana naye katika komamanga, komamanga tukabishana, mimi nikasema komamanga litamu, yeye akasema la, komamanga liugwadu. Maana ladha ya komamanga iko kati ya utamu na ugwadu. Sasa yeye asema liugwadu, mimi nasema litamu. Ubishi huo ukituka baina ya mimi na rafiki yangu mkubwa katika mashekhe, baada ya hapo siamini tena kwamba chuki atakazokuwa nazo anaweza akaenda akanstilia fitna, akansaliti na sultani ambaye ni dhalimu na nkaweza kunidhuru. Aweza akafanya shekhe mwenzangu hilo. Vile vile amesema Malik ibn Dinar katika kutuhadharisha na maulama, asema inni aqbalu shahadata alqurra ala jamii alkhalqi, mimi nakubali ushahidi wa wasomi kuwa ni mashahidi wao kuwashuhudia watu wote. Wala aqbalu shahadata ba'dihim ala ba'dhin, lakini sikubali ushahidi wa baadhi ya mashekhe kuwa yeye ni shahidi kumshuhudia shekhe mwenzake juu ya kosa alilotenda. Mimi sikubali, lianni wajadtuhum husadan, kwa sababu nimewakuta watu hao kwamba ni mahasidi mno baadhi yao kwa baadhi. Sasa dhambi nzito namna hii ambayo mashekhe yawashinda yawapeleka mpaka huko, sisi tusiokuwa mashekhe, shekhe atuzindua kwamba yatufaa tutahadhar nayo sana, itatuumbiza ituangamize vibaya. Na amesema tena Al-Fudail kwamba alimwambia mwanawe huyu Al-Fudail, alimwambia mtoto wake kwamba ishtar li daran ba'idatan min alqurra, mwanangu na kuomba ununulie nyumba iliyo mbali na wasomi, labda shambani huko nikakae peke yangu nipumzike. Mali waliqaumin in dhaharat minni zallatun hatakuni, nina nini mimi na watu hawa mashekhe ambao ikidhihiri kwangu mimi kosa kidogo tu, nikiteleza kidogo, basi wao hawako tayari kunistiri, bali furaha yao kosa hilo ni kulieneza kwa watu na kulisherehekea. Msikizeni huyo ambaye mwamsikia kuwa ni shekhe mahali kadhaa kakosa hivi, tazameni kafanya aibu kadhaa, kafanya hivi. Hiyo ndio furaha yao.
Kwa hiyo mwanangu, nunulie nyumba iliyo mbali na wasomi, maana vipi nitakaje na watu ambao in dhaharat minni zallatun hatakuni, itakapodhihiri kwangu mimi kuteleza kidogo, basi wao hunifadhahisha zaidi. Wa in dhaharat alayya ni'matun hasaduni, ikidhihiri kwangu neema hunihusudi. Hao watu naomba mimi kwamba mwanangu ninunulie nyumba nikae mbali na watu hao. Hii ndiyo hali ya mashekhe katika kuhusudiana wenyewe kwa wenyewe. Na kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama ndio amesema katika kueleza habari yao kama sittatun yadkhuluna an-nara bisitta, kuna watu sita wataponzeka kuingia motoni kwa sababu ya mambo sita. Yani ni kwamba watu namna sita, watu hao watakuwa na makosa namna sita vile vile, kila moja litawatia ndani ya moto wengi katika namna fulani ya watu hao. Kwanza akasema al-arabu bil-asabiyya, Waarabu kitakachowaponza wengi wao kuingia motoni ni kule kutamba, tabia ya kujipenda na kujiona bora, kila maana, kila kabila, kila mlango kujiona bora kuliko wengineo. Ana wa man ba'di, kila mmoja kuona nani ni mimi tu, nani baada yangu mimi. Tabia hiyo kwamba Waarabu wengi wao wanayo, basi wengi wataponzeka kuingia motoni kwa tabia hiyo. Si kwa maana ya kwamba wote wataingia motoni, lakini kwamba ni tabia wanayo. Mtume awahadharisha waiache tabia hiyo, vinginevyo itawaponza kuingia ndani ya moto. Wal umarau bil jawr, asema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna ya pili ni watawala, wengi wao wataponzeka kuingia ndani ya moto kwa sababu ya dhulma. Si kwa maana kila mtawala ataingia motoni, lakini ule utawala ni uwezo mkubwa sana, basi mtu ikimshinda nafsi yake atajikuta kudhulumu bila khiar. Kwa hivyo Mtume anawahadharisha waiepuke hiyo tabia hiyo, ili wasije wakatumbukia wakaponzeka kuingia ndani ya moto. Wadahaqinu bilkibri, na viongozi wengine wataponzeka kuingia ndani ya moto kwa kibri, baada ya kuwa ni kiongozi kujiona kwamba hakuna mwingine mwenye akli au mwerevu au hodari kuliko yeye na kujiona tamu, hilo litawaponza wengi wao. Mtume anawahadharisha wajione kuwa ni sawa na watu wote tu, na kwamba alilowapa Mungu ni fadhili zake, si jinginelo, vinginezo lisije likawaponza hilo. Watujaru bilkhiyana, na wafanyaji biashara wengi wao wataponzeka kuingia motoni kwa sababu ya khiana, kusifu bidhaa kwa sifa zisizokuwa za kweli, kueleza kuwa yeye amenunua kwa bei kadhaa, kumbe sio alionunulia. Wengi wao wataponzeka kwa hilo, waliepuke wafanyaji biashara tabia ya khiana. Vile vile wa ahlur rasatiq biljahl, na watu wa vijijini wengi wao wataponzeka kuingia motoni kwa sababu ya ujinga, maana hawana habari ya ulimwengu wala lolote, hawana haja ya kusoma kuijua dini yao na kufuata. Wengi wa vitongojini wana tabia hiyo, lakini wajue hilo litawaponza kuwatia ndani ya moto. Mtume atuhadharisha na hali hiyo. Wa mwisho namna ya sita ndio akasema wal ulamau bil hasadi, na wanawazuoni mashekhe wataponzeka kuingia ndani ya moto kwa sababu ya hasadi, kama tulivyoifafanua katika maneno ya wanawazuoni. Twamuomba Mwenyezi Mungu atusaidie kwa fadhila zake, atulinde na gonjwa hilo la hasadi, gonjwa zito, gonjwa ambalo madhara yake ni makubwa sana, ya kumfikilizishia mja mahali pabaya, kuweza kumtumbukiza katika moto, waliyadhu billahi taala. Mungu atulinde kwa fadhili zake. Na katika baadhi ya athar imepokewa kwamba katika wingu wa tano yuko malaika wa Mungu hupita pale katika wingu wa tano, amali za mja huwa zikapita amali za mja katika huo wingu wa tano, amali njema alizozitenda zinang'aa kama jua, wanazishangilia malaika waliozichukua amali zile. Lakini wakifika nazo katika huo wingu wa tano, huyo malaika aliyewakilishwa na huo wingu wa tano atawaambia kwamba simameni, simameni, mchukue amali hii, mumpige amali hizi, muzipige katika uso wa huyo aliyetenda amali hizi.
Huyu ni mtu ambaye tabia yake ni hasidi mkubwa, na mimi ndiye malaki wa hasad. Mungu ameniamrisha nisimkubalie mtu hasidi amali zake kukeuka katika uungo wa tano na kuendelea mbele. Ya Rabbi, tulinde na hasadi kwa fadhili zako. Haya, ukitaka kuyaona maneno ya wanazuoni hawa tulioyaeleza hapa, yatazame kama utapata Siraju Talibina sharh ya Minhaj al-Abidina juzuu ya pili sahifa 49 mpaka 50. Inshallah utayakuta haya tuliyoyaeleza kama ambavyo tulivyoyasema, na vile vile katika juzuu ya pili tena sahifa 440, inshallah tafsiri hii na maelezo haya utakuta yameelezwa kwa kirefu zaidi kuliko hivyo ninavyoeleza mimi. Na mara nyingi mashekhe wanasema, mara nyingi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hurudisha vitimbi vya hasidi kumrudishia mwenyewe. Aghlabu huwa hivyo, yule hasidi baada ya tabu anayoipata kwa yule anayemhusudi, mara nyingi huwa Mungu akamrudishia mwenyewe vitimbi vyake. Kama ilivyopokewa, kuna hikaya isemayo kwamba yuko bwana mmoja katika watu wema katika sulaha, alibahatika bwana huyo kuwa karibu na mfalme wa nchi yake, akawa huwa na nafasi ya kufika kwa mfalme na kuzungumza naye, na mara nyingi humuonya yule mtu salihi, humuonya mfalme yule kwa urafiki wao. Katika kumuonya humwambia kwamba ahsin ila almuhsini biihsani fa innal musia takfihi isaatu. Malik, mtende wema mwenye kutenda wema, mtenda wema wewe mtende wema ambaye tabia yake ni kutenda watu wema kwa sababu ya wema wake. Mtu ambaye muovu, uovu wake utamrudia yeye mwenyewe, utamtosheleza mwenyewe, yani utamrudia mwenyewe. Sasa huyu mtu huyu kwa kuwa alikuwa na bakhti ya kwamba mfalme huingia kwake, wakakaa wakazungumza na kumuonya kama hivyo. Yuko mtu mmoja hasidi mmoja katika watu ambao kwamba wajinga, akamuhusudi huyu Salihi, kwa nini yeye apate bakhti na yeye ya kwenda barazani kwa mfalme na kuzungumza naye na nini, likampa taabu hilo, japo yeye anayo nafasi ile ya kwenda kwa mfalme na kuzungumza, lakini kwa nini na yule naye awe ana nafasi ya kuja barazani kwa mfalme na kuzungumza naye? Hasadi ikamtuma kwamba atafanya kila njia ili amuue huyu Salihi, mtu mwema huyu anayepata nafasi ya kuzungumza na mfalme, basi atafanya vitimbi mpaka amuue. Akafanya hikma, siku moja akaonana na mfalme kama ambavyo na yeye kama tusemavyo ana bahati ya kuonana naye. Akampa habari, amwambia mfalme fulani, wewe naona aja hapa mkazungumza, wampenda, ni rafiki yako, lakini huyu akusengenya, atapakaza habari kwa watu kwamba wewe wanuka kinywa, mdomo wako ukizungumza wanuka uvundo. Anastahimili tu kwa sababu afanyeje, wewe ni mfalme na taka kurba kwako wewe, lakini anaeneza habari kwa watu wote kama mdomo wako wanuka vibaya sana. Na ukitaka ujue, siku moja akija, hata kesho, jaribu kama kumuita karibu yako, ufanye kama wataka kumnongoneza habari fulani, basi utamuona ataweka mkono wake juu ya pua yake ili kukataa kusikia harufu mbaya ya kinywa chako. Kusema basi nenda nitatazama. Haya, siku ya pili yule hasidi aliyekushamtilia chonjo yule mtu yule, huyo hasidi akamwalika huyu ambaye kwamba aliyemhusudi kwamba njoo leo mchana tule chakula kwangu. Akakubali yule bwana, yale na yale hanayo katika chakula alichompikia, akamtilia vitunguu thaumu vingi, vitunguu maji, vitunguu thaumu. Akala yule bwana, hana habari kwamba ataka nini katika haya anayoyatenda. Baada ya kula kama dhuhuri mathalan hivi, kala chakula na vitunguu vingi. Wakati wa asri akenda nyumbani kwa mfalme kama ada. Akafika akamwambia tena mfalme kama alivyomwambia kwamba mfalme, nakuhusia mwenye kutenda wema mtende wema, na muovu uovu wake utamrudia. Mfalme akamwambia yule bwana yule Saleh, hebu njoo karibu yangu.
Akaenda karibu yake kama ataka kumnong'oneza kitu. Yule bwana akaweka mkono wake juu ya kinywa chake kwa kukataa kwamba mfalme asijesikia harufu mbaya ya vitunguu thaumu vitokavyo ndani ya mdomo wake. Mfalme alipoona kwamba huyu aweka mkono katika mdomo na pua yake, akaona ni yale yale aliyoambiwa na yule mtu kwamba huyu anisengenya kusema mimi mdomo wangu wanuka vibaya, lakini basi haya atanitambua. Baada ya hapo walipoagana, akaandika barua. Barua ile akampa yule bwana yule Salihi yule, chukua barua hii mpelekee fulani. Huyo anayepelekewa barua ile katika dhabahina, wachinjaji wa yule mfalme. Lakini mfalme alikuwa na ada, yeye haandiki kitu chochote kwa mkono wake, bali una makarani ndio wanaoandika, waandishi wake. Lakini akitaka kuandika zawadi kuwa apewe mtu fulani, huandika yeye mwenyewe kwa mkono wake. Sasa siku ile akaandika barua kwa mkono wake yeye mwenyewe, akampelekea, akampa, mpelekee fulani katika wale mazabania wake. Ndani ya barua ile kaandika kwamba atakapokujia mwenye kibarua hii, ukipokea barua hii kwa huyo mtu, basi mchinje na umchune ngozi yake umletee. Ogana pale akenda na barua yake. Njiani kwa bakhti akakutana na yule hasidi wake. Je, bwana watoka wapi? Mwambie anatoka kwa mfalme. Haya, na hii barua ulionayo ni ipi? Sema, nimebakhtika leo, barua hii kaandika mfalme kwa mkono wake, sina wasiwasi, naamini kwamba inshallah kanambia niipeleke mahali fulani, nitakwenda pata hidaya kubwa huko. Maana yake ndio ada yake, mfalme haandiki barua kwa mikono yake ila itakapokuwa atakatoa zawadi kubwa. Hasidi akamhusudi kwa hili. Kwanza amuhusudi kwa nini awe huyu aende kwa mfalme, na tena amuhusudi kwa nini apewe barua huyu ambayo atapata zawadi kubwa. Akambembeleza na kumtafadhalisha kwamba barua ile ampe yeye, ili hiyo zawadi walioandikiwa huyu ende akaipate yeye. Sasa akambembeleza, akambembeleza, akakubali, akampa. Baada ya kumpa, akaenda mpaka kule ilikoagiliwa kwamba aende. Kufika huko akaitoa barua ile, akaifungua yule aliyepewa barua, akaisoma. Imeandikwa kwamba atakapokujilia huyu mwenye barua hii, basi mchinje na umchune na ngozi uniletee. Akamwambia, kaa hapo karibu nisubiri, mfalme ameniambia mimi nikuchinje na ngozi yako niichune, niijaze yale makaka ya chakula nimpelekee. Asema, la bwana, barua hiyo sio yangu mimi, nimemwomba mtu njiani, kwa hivyo tusubiri mpaka mfalme tumuone, tumuulize. Akamwambia, la, laisa likitabi lmaliki murajaa, hapana murajaa katika barua ya mfalme, midamu ameileta nikutekelezwa tu, kwa hivyo sina lazima nitekeleze nililoagizwa na mfalme. Akamchinja yeye. Sasa maskini siye mwenye barua, akachinjwa, akachunwa ngozi, ikapelekwa kwa mfalme. Mfalme akajua basi yule jeuri yule ameshakufa, hata saa zimefika za ada yake yule ya kufika. Akaja siku ya pili yule yule ambaye aliyepewa barua ende akachinjwa, akarudi tena. Kufika mfalme akashtuka kumuona, amwambia, ni vipi wewe, ile barua umefanyaje? Akasema nimeitoa. Asema nimeitoa, nimempa fulani, nimekutana naye njiani, akanibembeleza kwa kujua mna zawadi, akaniomba nikampa. Baada ya kumpa kenda nayo. Asema yeye yule bwana atoa habari kama wewe wanieleza mimi kwamba mdomo wangu wanuka vibaya, na dalili ni kwamba nikikukaribisha basi utazuia mdomo, mkono wako utauweka katika pua kuzuia harufu yangu mbaya. Akamwambia, la, huyo bwana jana mimi alinipa vitunguu vingi kula katika chakula, nilipozungumza na wewe ni mapema bado mdomo wangu mimi wanuka vibaya, na uliniita karibu yako, ndio nikaweka mkono wangu kuzuia mdomo wangu mimi na pua yangu usisikie wewe harufu mbaya ya mdomo wangu mie, sio kama mimi nasema kwamba wewe ulikuwa wanuka vibaya. Akaona do yale uliyosema ni kweli, mtu muovu uovu wake umemrudia yeye mwenyewe. Ikawa tena yeye kwa hasadi yake kuwa huyu kwa nini kuwa karibu ya mfalme na kwa nini apewe zawadi, madhara yakamrudia, akachinjwa yeye na huyu bwana akabaki kuwa yeye yuko karibu ya mfalme. Hii ni hikaya ya kuzingatia wanayoeleza mashekhe ndani ya vitabu ya kufahamisha kwamba Hasidi mara nyingi vitimbi vya hasadi yake humrudia yeye mwenyewe. Sasa ndugu Waislamu, baada ya sharha ndefu hii ya ugonjwa wa hasad, inadhihiri wazi wazi kwamba kati yetu sisi kwamba haiwezekani Waislamu kuwa wamoja kikwelikweli, umoja wa nyoyoni, na hali ya kuwa nyoyo zimejaa hasadi, zimejaa mifundo. Mtakuwa wamoja vipi ikawa nyoyo zimejaa hasadi, zimejaa mifundo, zimejaa kibri? Utakuwa ni umoja wa viwiliwili ambao kwamba usio na maana yote. Kwa hivyo ndio tumeshataja kwa urefu sharaha ya hasad, sharaha ya kibri na mengineo yatakayofuatia inshallah tutayataja, ili Mungu atusaidie tuyaepuke magonjwa hayo na ili tuweze kuwa ni wamoja kweli, tuweze kutekeleza amri ya Mungu aliyetuambia, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na dini ya Mungu nyote kwa pamoja wala msifarikiane. Ya Rabbi, zitie mapenzi nyoyo zetu, usuluhishe ile tatizo lililo kati yetu sisi, utuongoe njia.